Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kila saa narudia hii tufahamu kuwa sababu ya umma kuwa katika udhalilifu ni madhambi tu, hakuna kitu kingine. Maasi. Subhanallah. Hawa hawa mnaowaona kusema kwa mfano leo wapiga kelele, oe Mayahudi kadha kwenye maandamano. Hawa hawa ikifika nyuu yao sherekea. Hao hao tupata tabu kutoa khutba hapa mpaka koza kauka. Kisha waona wao wao wako kwenye sherehe za makafiri hao hao wanaowaua ndugu zao. Tena siku hiyo wabadilika, wataki kusikia usituletee ushekhe hapa, usituletee ushekhe wako hapa. Sasa we muongo bwana, we muongo bwana. Alafu ukimwangalia yeye mwenyewe anavyofuatiliza habari za wale watu. Yaani waweza kumuona kijana akitoka kwenye maandamano na hamasa, kisha mvaa fulana nyuma inaandikwa mchezaji kafiri kwenye mgongo wake ambeba. Tena aweza kuja nao kuswali msikitini, anambeba hapa kwenye mgongo wake. Wallahi wa billahi wa tallahi, nishamsikia kijana akisema mchezaji fulani, huyo kafiri. Mimi namwambia huyo kafiri wamtakia nini? Asema huyu si kafiri bwana, huyu ni Mkristo. Siuelewa, si mfahamu. Huyo ndo ataleta nusra. Okay, subirini, labda nusra kula chapati na viazi varojo, lakini nusra ya Uislamu italetwa na vijana hawa ambao wajua listi labda ya timu ya Kiyahudi mwanzo mpaka mwisho. Kisha akiguswa yule hataki aguswe yule mchezaji. Mwambie wataje al-ashar mubashirina bil janna. Wacha hivyo. Watu waulizwa makhalifa wanne wale wa mwanzo nani? Wallahi mmoja jibu al-Malikul Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar. Si umeelewa? Al-Khulafa ar-Rashidun, al-Malik, aha, al-Quddus, aha, na yule mtangazaji yule yuendelea naye tu, al-Jabbar, aha, al-Mutakabbir, yuenda naye. Ashataja majina 10 Allah, na bado haoni kama anaulizwa wanne peke yake. Twaishi katika asri mtu aulizwa nguzo za Uislamu hazijui. Mtu aweza kufuata. Na wewe jaribu maskani hivi, ukiona watu wankaa waulize nguzo za Uislamu ngapi? Wazijua bwana? Nazijua. Taja bwana. Vipi wazijua? Amwangalia mwenzake. Vipi? Yule mwenzake amwambia, mimi sizijui. Kuna clip moja fikiri mshaona. Mwenzake amwambia, mimi sizijui. Wewe wazijua? Taja. Sasa kidogo zimenitoka. Zimenitoka. Sisi hatuijui dini yetu bwana kiasi hiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuko mbali sisi bwana, tuko mbali. Kuna kazi. Usitoke na fujo fujo mwanzo, njooni kaeni someni dini yenu, muijue, muifuate, rudini kwa dini yenu. Hamasa hamasa nyingi za vijana, kaa hifadhi Qur'ani hapa. Wewe hasira yako hifadhi Qur'ani. Ukimaliza kuhifadhi Qur'ani, hifadhi 40 Nawawi. Ukimaliza soma dini yako. Mpaka lini? Mpaka Allah atakapoleta nusra yake. Wewe hukuambiwa wewe kuwa lazima wewe ndio utaleta nusra. Yaweza kuwa kizazi kitakachokuja baada yetu, lakini sisi tumeanza kufuata njia. Tufe njiani, wenzetu wataendelea. Lakini leo ukiangalia hali yetu yasikitisha, wallahi yasikitisha sana. Wallahu almusta'an.